Mambo vipi?
Poa kabisa, vipi hali?
Nipo fresh.
Niambie.
Za asubuhi umeamkaje?
Mimi niko salama, niko vizuri kabisa.
Upo vizuri kabisa.
Sana.
Kwa kutazama tu ni shabiki wa Arsenal kwanza kimataifa, na leo mnacheza
Hilo halina kipingamizi. Kote kote yani. Double impact tunaita hiyo leo.
GG kote inatoa.
Yani kote inatoa, yani inatoa kabisa. Tunza iko tunza.
Bwana, ni shabiki wa klabu ya Simba na leo mnacheza mchezo wa kimataifa Libya dhidi ya Al Ahli Tripoli majira saa 2 usiku. We kama shabiki umejipanga, yani unaonaje mchezo na una matumaini gani?
Yaani matumaini ni makubwa. Matumaini ya leo ni makubwa. Timu yetu imesajili, ingawa watu wanatia maneno maneno yao, lakini kiukweli tumesajili vizuri kabisa.
Wanatia maneno gani tena?
Yaani maneno kwamba wao mmesajili watu ambao hawana uzoefu, unajua mpira kama baskeli unajua. Huko alipotoka walikuwa wazuri, wamekuja hapa muunganisho na mwalimu wetu Fadlu, wapo vizuri kabisa. Kwa hiyo leo wana Simba na watoa hofu kabisa. Mambo yatakuwa mazuri, tusiwe na wasiwasi.
Lakini timu ambayo mnaenda kucheza nayo sio haba, tokea Januari hawajawahi kufungwa katika uwanja wao wa nyumbani.
Kwa kumbukumbu zangu walishawahi kufungwa na Biashara Tanzania hapa. Watu wajue hilo. Walishawahi kufungwa, timu hii ilikuja ikachezea hapa.
Nazungumzia kwenye uwanja wao wa nyumbani sasa.
Uwanja wa nyumbani, sisi hata hisi vita pia alikuwa hajafungwa, ndio kwa wafunga.
Wenyewe ni wazee wa kuvunja rekodi.
Yaani sisi tunavunja hizo rekodi kwao. Yaani Simba hii sio Simba ambayo walitegemea msimu uliopita. Oh, wazee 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 wazee, sasa hivi tumeleta vijana damu changa. Safi kabisa. Wewe mwenyewe ukikaa Simba ukiangalia unatamani uiangalie zaidi zaidi, yaani mpira usichezwe dakika 90, usema kama dakika 140 hivi ndio uchezo kwa Simba ambayo unaiona sasa hivi. Kwa hiyo mpira wa leo ni saa 2 na Simba kabisa waje kwenye banda umiza, kwa hiyo majumbani mwao wakae waangalie mpira uchezwa, waone mechi za kimataifa zinavyochezwa.
Unajiamini?
400% yani.
Lakini msemaji wenu bwana ameonyesha yani ana wasiwasi kwamba tunaweza tukapigwa hapa.
Unajua yule msemaji wetu sisi tumempa ile mamlaka kufanya vile. Anawajaza tu katika 18. Sio kama kaongea vile na wasiwasi. Ahmed Ally ana wasiwasi. Kama utakumbuka msimu uliopita wote mpaka tunatamani kwenda chechemea chemea, lakini alikuwa tu anaongea na watu bado tunafanya, hatujakuwa na mabaya naye. Labda kaelezea vipi wasiwasi alosema yeye.
Yaani kwamba timu ya Al Ahly na wao wamesajili, kuna mchezaji mmoja anaitwa Mabululu, mshambuliaji yule.
Mabululu yule anaenda hivi.
Unamfahamu? Kumbe unamfahamu.
Kawaida, asikwambie mtu. Yaani asikwambie mtu yote kabisa.
Na usiombe kwamba akiwafunga anawafanyia hivi, yani anatisha fulani.
Mimi tunza yule si hatufungi leo.
Tazama pale sasa.
Nakwambia sisi Mabululu hatufungi. Sisi Mabululu hatufungi kwa sababu sisi timu yetu ujue toka tumeanza hizi season za mechi kama sikosea tufunga magoli mawili au matatu sikosei. Kama labda mawili toka zile mechi za season kule tufunga 2-1 mechi, tumekuja hapa tumecheza ligi Simba tumefungwa goli moja mechi ya Yanga ile 1-0, na nyingine tumekuja kufungwa mechi na nani?
Tangia?
Kama mkisaidia kumbukumbu. Umeona? Huko tufungwa mechi beki yetu sisi tuna safu ya ulinzi nzuri.
Yaani unataka kumaanisha kwamba mna safu.
Tuna safu nzuri sana. Huku tuna watu wawili, huku tuna watu wawili, katikati tuna watu wanne. Kwa hiyo kocha ni uamuzi wake ni mweshe nani, ni mweshe nani.
Sasa maneno yamekuwa mengi huko, wanamwambia hivi wao wana Mabululu, nyie mna nani?
Bwana sisi tuna wengi. Tuna wengi.
Safu ya ushambuliaji.
Washambuliaji tuna wengi, sio siri. Kwanza nakumbuka Ateba yupo ujue. Waambie Ateba leo yuko pale mbele. Wajue hicho kitu. Au sio? Tuna barua huko. Au sio? Tuna Awesu Awesu. Jibra Fernandez nani? Mava. Hao watu wote ujue Simba ujue mtu mmoja. Alafu kuna Awa. Yule mzee wa tuzo tayari, mechi zake ngapi na tuzo tayari, assist 3 goli. Kwa hiyo kafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo mtu mimi natoa hofu kabisa. Na watoa hofu kabisa wana Simba. Tuiamini timu yetu. Ni timu nzuri tu. Leo sina wasiwasi kabisa.
Yaani hauna wasiwasi.
Utaikumbuka hii clip. Yaani sina wasiwasi kabisa na Simba yangu mimi. Ingekuwa labda uko nyuma ningekwambia, lakini mimi na Simba yangu sina wasiwasi kabisa.
Unajiamini.
Najiamini kabisa na timu yangu.
Isije kawatokea watani wenu wa jana wakasema kwamba CBE ni wabovu sijui nini na nini, wakaenda kinaniliwi ikawakuta kwenu.
Mimi kwetu sisi kutukuta si hatupo hivyo. Kidogo ndio wasemea wapinzani wangu, yaani watani wangu. Watani wangu jana walijiamini sana. Unajua na timu nzuri, sisi kukataa. Mimi Yanga nasema na timu ni nzuri, wana wachezaji wazuri. Lakini sasa kile kitendo ambacho kilitokea jana, kuna watu jana wamekosa magoli unajua 1v1 na kipa tu wamekosa jana.
Inaweza kuwakuta na nyie leo.
Umeona?
Sisi tuna watu wenye akili babu. Wewe magoli yafungwa, una magoli hawa mwenye fungwa. Una goli la KMC pale goli paka atafungwa tena lile. Ama lakini goli kama lile alifunga hao.
Ndugu yangu.
Sisi hatutaki watu wakae ufuani viwani. Sisi hata mkiwa watatu zinapigwa kevu za hatari. Kule anapotagia njiwa kule watu tunarudi kati. Sisi hatuna pressure. Serious.
Al Ahly leo bwana wajipange huko waliko, wanabumuliwa huko huko kwao.
Sisi Wydad walikuwa na watu wamejaza uwanja hivi. Wydad kule. Walikuwa wajishika wanasema dua Allah Akbar Allah hivi. Wydad kule. Simba tumewatuliza kule.
Morocco hii.
Morocco. Kwa penalti kutoka tukashukuru Mungu tumerudi kati. Sasa wale hata wajaze kitu gani? Leo kazi wanayo. Wana watu wazuri hatukatai, watu wanao, huu ni mpira. Lakini tumwangalia mpira wao wanavyocheza, sisi tunavyocheza tuko tofauti. Kwa hiyo sisi tunajua jinsi gani. Wana madhaifu yao tushajua, kocha ashasema. Hadi kapteni wetu kaongea, kapteni wetu kwamba wameangalia mechi zao, wameangalia uzoefu wao, yani udhaifu wao na ni yao. Kwa hiyo wameangalia, sisi tutajua uzuri wao uko wapi, tutajipanga vipi ili wasitufunge na udhaifu wao uko wapi, ili tupate nafasi tupate ushindi, turudi Dar es Salaam tuje kumaliza mechi.
Unaziona ngapi?
Eh bwana, leo mbili tu.
Mbili. Wafungaji. Wewe sio nabii lakini unaweza kujua.
Wafungaji. Mimi sio nabii, lakini nitamwita nabii kuanzia leo.
Ehe.
Goli ni mbili.
Sawa.
Ateba yupo.
Goli mbili. Na nani mwingine?
Eh?
Na nani mwingine?
Owa. Sio maliza.
Na kurudia tena kesho.
Awa. Kesho njoo hapa uliza, siogopi uko wapi? Mimi naitwa siogopi huyu. Jina langu aka siogopi jina langu mimi.
Uogopi. Na kweli uogopi.
Aha, ila jina langu ni Ramadhani Adam Simba. Ndio jina langu hakika au Rama Simba.
Simba.
Yeah. Sio kama jiita Simba kwa sababu mimi niko Simba, hapana. Mimi naitwa Ramadhani Adam Simba, AK yangu siogopi.
Na kweli uogopi. Yaani mpaka umuogopi mabululu.
Maburu ya kazi gani bwana, tulicheza na watu, tumecheza na kina Osamu Hassan, tulicheza na kina Osamu Hassan kama nakumbuka kwa nyuma. Tulicheza nao hapa sisi. Hawa hawajui. Wanakumbuka ujue. Alala hapa. Na anakuja hapo anaumia anaondoka. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa kwa mechi ya leo, wana Simba hima, tule mapema, tutulie kabisa sehemu, tukae vibanda umiza vyetu. Tukae tuangalie mpira.
Sasa hapo kwenye kula mapema bwana unaanza kunitisha kwamba washibe mapema.
Kwa sababu unaweza usile baada ya furaha. Yani unajua Simba inakupa raha, unaweza ukasahau utakula.
Kuna mawili hapo, unaweza yaani ushibe mapema ili hata ukifunga.
Unashiba unakaa, yani ukifunga baadaye kama kawaida vinakuja. Yani vinakuja vinashuka fresh kabisa. Furaha inaendelea. Maana leo furaha.
Sawa, malizia na hapo kwa kutazama hapo bwana. Urudie yale magoli na wafungaji.
Bwana, goli ni mbili. Yupo Ateba na namba 10 wetu yule MVP aliotoka Ahoua anagonga goli yule.
Simba mbili.
Simba mbili.
Wao
Hao wapati.
hawapata hata moja.
Hawagusi nyavu wewe. Hivi yule Spider-Man unamchezea yule? Yule Spider-Man pin pin kamera.
Kumbe ni Spider-Man.
Aibu.
Watu mnasiri.
Sasa kwambia Spider-Man yule pin pin kamera.
Ila ndugu yangu kana kuona kesho.
Kesho utaniona. Kesho mimi utaniona. Sema na kitu kimoja nasema ule ukweli. Mimi kama hapo umenikosa basi wewe njoo Kariakoo gerezani.
Nakukuta.
Tawi la Yanga pale kuna tawi la Simba pale. Uliza na jamaa namtaka siogopi. Hata ukitaka namba ya simu nakupa, nitakupa wewe siogopi uko wapi? Tumalizie issue yetu mimi kama kawaida.
Nakupigia halo, siogopi leo umeogopa.
Bwana. Namba nitatoa. Wewe kesho kama Jumatatu nafanya kazi Kariakoo. Ila hapa mimi ndio nyumbani kwangu, hiki kijiwe ndio mimi kama mwenyekiti hapa nini, haina tatizo. Ukinikosa hapa atakwambia vijana, bwana mwenyekiti yupo Kariakoo, fika ndani. Tawi la Simba pale.
Basi nikushukuru ndugu yangu.
Sawa, asante, nashukuru na nyewe.
Ila nikuhakikishie tu kwamba kesho jina lako linaweza kubadilika.
Ndio. Jina langu mimi nikaitwa nani?
Naogopa.
Ay.
Ni shabiki wa klabu ya Simba bwana, amejitapa sana, anakuambia leo yatakuwa mabao mawili na wafungaji ni Ateba na Ahoua. Kesho tutakuja kumuuliza nini kimetokea. Kabla sijamaliza mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba pitia hapo kwa Mangi, kwa mtu yoyote, duka lolote, pata maji yako ya GSM, kunywa au jiboost ili upate msisimko murua kabisa. Mimi ni Sports Lady Betha Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Myahudi Poison Khan.